Habari dada, nadhani unanikumbuka.
Ya, nakukumbuka. Ni vizuri. Tena Bostoni alishasema ukija wewe uingie moja kwa moja. Kwa hiyo karibu, nenda, yupo ofisini kwake.
Oh, asante.
Samahani dada. Hivi ni nani yake? Wewe ni mke wake?
Unasemaje wewe? Ehe, unataka kujua ili iweje? Hebu acha kidomodomo wewe, jishikilie. Fanya naye kuhusu. Kama kweli unapenda kazi yako, fanya naye kuhusu. Lem nipishe huko kaone.
Wow. Mpenzi jamani. Sikutarajia kama ungekuja hapa. Nimekumisi. Jana ulilala wapi?
Yaani hilo ndo swala la kwanza la kuniuliza jamani. Hmm? Nililala hostel kwa marafiki zangu.
Okay. Usikute labda ulala kwa boyfriend vyako kwa vingine.
Mpenzi, yaani siku hizi umebadilika sana. Yaani hata unipigii simu. Hatujaonana siku mbili leo. Eh? Yaani hata kunipigia simu hamna. Hata kujua nimelala wapi hamna. Yaani siku hizi unipendi tena mpenzi. Au na mwingine?
Lisa mpenzi. Mambo ya kazi. Mambo ya kazi yananichanganya sana ndo maana. Sio kwamba sikuwazi, nakuwaza sana. Lakini mpenzi, kwani hutaki kurudi nyumbani? Eh?
Nyumbani? Si unajua kabisa dada alinifukuza. Na mimi nilikwambia. Wewe mwenyewe ukaniahidi kwamba nitahamia kwenye ile apartment, lakini mpaka sasa hivi jamani, hamna ushirikiano wowote. Eh, yaani umenipotezea. Au siku hizi unipendi tena? Yaani unavyoonekana kabisa unipendi.
Nimeona kabisa nisogee, nisimame niwe karibu yako ili tuweze kuongea vizuri. Lisa, dada yako hana shida yoyote na wewe. Nimeshaongea naye na tumelimaliza hili. Na tulishaongea tukakubaliana. Kwa nini lakini Lisa unakuwa kama mtoto? Nimekuambia nipe muda. Wewe unachukua tu maamuzi. Sio vizuri hivyo.
Hapana, siwezi tena kuvumilia. Nimechoka, nimechoka. Mimi na wewe tumekuwa wapenzi kwa muda mrefu sana. Umekuwa ukimsaliti dadangu kwa muda mrefu sana. Na mimi nimekuwa pia nikimsaliti dadangu kwa muda mrefu sana. Lakini unashindwa kuonyesha thamani yangu. Sasa basi, ukiona siku nimekanyaga, nimerudi kwenye ile nyumba, ujue mimi na wewe basi, mapenzi mimi na wewe basi, sikuhitaji tena. Kila mtu endelee na mambo yake kwa kweli. Nimechoka. Sitaki kabisa. Yaani sitaki. Naondoka. Naomba utafakari hilo. Nataka jibu leo jioni. Kwaheri. Mimi nadhani nitaenda nyumbani leo rafiki yangu. Kwa hiyo sitalala hostel, nitaenda zangu nyumbani.
Hi? Kwa nini sasa unataka uende nyumbani jamani? Na ulisema unakaa na sisi siku tatu. Leo siku ya pili tu ushaga unaenda nyumbani. Au umemisi shemeji yako na dada yako? Eh? Eti Lisa, umemisi shemeji na dada yako?
Weti wewe, tutagombana sasa hivi. Kwani kakuambia wewe? Mbona una mdomo hivyo lakini? Mbona Mswahili hivyo rafiki yangu, utaacha Uswahili lini? Yaani ti.
Shauri yako Gire, mimi nishakwambia. Marafiki wa Swahili ndugu yangu. Utajijua mwenyewe, mimi nishakwambia. Wewe rafiki yako Mswahili sana. Nani kamuuliza sasa? Nimemisi nyumbani of course. Nimemisi shemeji yangu, nimemisi na dada yangu. Kwani unaumwa nini? Kuna mahali panakuuma au?
Bora yangu mimi Mswahili kuliko msaliti. Haya, wenye mashemeji zenu mjini kwa kweli. Ha, wenye madada mjini.
Kwa heri mwaya, karibu tena hosteli. Ukitaka kuja hosteli muda wote unakaribishwa. Sisi tupo. Na we G, acha unafiki bwana. Hem, tuondoke zetu. Karibu nyumbani mrembo princess. Karibu mrembo wangu, mrembo wetu. Karibu. Karibu tena, unakaribishwa. Naona leo umeingia dada.
Jamani dada, mbona unanifanyia hivyo lakini? Ngoja nisogee hapo karibu dada.
Nikufanyie nini mimi? Kosa langu kukuleta kwangu, kosa langu kukaribisha mjini mdogo wangu. Nimekulea wewe kuanzia ukiwa mtoto mdogo. Nimekusomesha, nimekupambania maisha yako. Lakini leo ndo umebadilika. Kweli mjini shule, mjini chuo kikuu.
Dada, nisamee. Dada, sintarudia tena. Nisamee dada yangu, nimekosa kweli, nilikuwa jeuri. Dada nisamee. Nitakuwa nafanya kazi za nyumbani tena dada. Sasa hivi nimejirekebisha. Yaani dada, nimeamini dada yako ni dada yako tu, ndugu yako ni ndugu yako tu. Sasa hivi nimejirekebisha dada.
Aya, vipi ule mpango wako wa kutaka kuondoka? Umefikia wapi?
Dada, kia Mungu tena, sasa hivi nimebadilika. Mimi hata sitaki kuondoka dada. Dada, nitaondoka niende wapi? Hapa ni nyumbani dada. Sitaki sasa hivi tena mambo hayo. Nilighafirika tu dada. Ila sasa hivi nimejirekebisha dada yangu.
Haya, ngoja tuone kama umejirekebisha. Karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani kwenu, mimi ndo dada yako. Nipo. Ukienda utanikuta nimejaa tele.
We Shem, nishakwambiaje? Hukunielewa au? Nitapiga sasa hivi kelele.
Lisa, acha mambo ya kitoto. Mbona unanifanyia hivyo? Unazidi kuwa mtoto Lisa, una shida gani?
Koma, usiniite mimi mtoto. Hujanizaa. Tena ukifanya mchezo napiga makelele sasa hivi. Naomba uondoke. Toka nakwambia.
Mme wangu, umeniacha kitandani, kumbe ulikuja jikoni. Kuna nini hapo? Mbona kama naona kama mnabishana? Kuna shida yoyote ile mme wangu? Baby, hamna shida yoyote ile. Niliamka asubuhi nikaona nisikusumbue. Nije jikoni mara moja nijitengenezee kikombe cha chai ninywe. Ndo namkuta hapa mdogo wako. Siku hizi amechangamka. Naona anafanya fanya usafi kidogo.
Hana shida siku hizi mdogo wangu, jamani, mme wangu. Mdogo wangu kaamua kujirekebisha, sasa hivi tuko poa. Bwana babe, twende bwana chumbani. Si unajua tulikuwa tujamalizana. Twende bwana. Mwache, Lisa atatuandalia chai. Twende bwana chumbani. Lisa atatuandalia chai. Anajishaua. Yaani anajiona anapendwa. Angejua mwanaume yenyewe. Hata sijambakisha. Namjua kila kona. Dawa yao hapa ni kujifanya tu mpumbavu.
Nijidai mjinga, nijifanye sina akili, nijifanye zumbukuku, ila dawa yao inachemka. Mi ndo Lisa bwana, mtoto wa mjini, watajua wajui.